Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu si mwingine bali ni kiongozi mkubwa tu wa dini hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya viongozi wa dini ambao wana sifa kubwa sana, wana majina makubwa, wanafahamika vizuri. Watu wengi sana wanamjua, kazi anazozifanya watu wanaziona. Huyu hapa si mwingine bali ni MWAMPOSA. Sasa Boniface MWAMPOSA bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria siku ya tarehe 25 katika event ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Konde 005, yani siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize, album ya tano ambayo ilifanyika mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Na ni moja kati ya event ambazo kwa mwaka huu tunaweza kusema kwamba ime make headline to the maximum, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwepo pale kama mgeni rasmi, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi. Haijawahi kutokea currently president akahudhuria uzinduzi wa album, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais yuko karibu na vijana, anawasupport, kwa sababu katika moja kati ya vitu ambavyo vinafanya nchi ijulikane ni mziki, mpira wa miguu pamoja na movie, utalii. Kwa hiyo mziki na wasanii pia ni moja kati ya vitu ambavyo vina mchango mkubwa tu katika kuitangaza nchi yetu. So Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Umeona, hata mimi by the way kimenigusa, nimefurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele kusupport kazi za vijana hawa wa Kitanzania, vijana ambao wanaimba, wasanii. Umeona, so hii imeonyesha kabisa kwamba kuna ukaribu mkubwa sana kati ya vijana na Mheshimiwa Rais, vijana ambao ndio wanasema kwamba ndio taifa la leo. So kitu ambacho kimehappen pia Mheshimiwa Rais kuwepo, lakini ukiachana na hilo pia kiongozi mkubwa tu wa dini hapa Tanzania MWAMPOSA naye pia alikuwepo pale, naye pia akazungumza ya kwake kuhusiana na uzinduzi wa hiyo album na sababu ambazo zilimfanya yeye pia kuguswa mpaka kuwepo au kuhudhuria katika uzinduzi wa album hiyo, ni kutokana na kwamba amevutiwa kuona kwamba Harmonize amemkumbuka mama, na amesema wazi kabisa kwamba kitendo cha kumkumbuka mama ni kitu kizuri cha baraka, na kuona kwamba Harmonize amemkumbuka rais na ametoa album kwa ajili ya kuonyesha ubora, kusifia kazi ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais, MWAMPOSA akaona lazima naye pia awepo. Na uwepo au ushirikiano wa MWAMPOSA kuwepo katika hii event sio kwamba labda tumemwona tu hapo katika event, hapana. Pia vile vile tulimuona MWAMPOSA akitokea backstage kipindi cha preparation wakati zinafanyika mambo ya sound check, sound testing, uandaaji wa majukwaa na vitu vingine kama hivyo, pia MWAMPOSA alikuwepo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko karibu sana na EFM kwa ujumla, yuko karibu na Majizo, yuko karibu na vijana, Harmonize pamoja na viongozi wa nchi. So MWAMPOSA naye pia alikuwepo na amezungumza mawili matatu kuhusiana na uwepo wake siku ile ya tarehe 25. Kama ulipitwa na hilo, tuko hapa kwa ajili ya kuripoti, kukujuza kuhusiana na hiyo issue. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe, kama bado hujasubscribe hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe, ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu nasi kwa kuweka pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So Mheshimiwa Rais kuimbiwa au kudedicatiwa album na kijana Harmonize, MWAMPOSA alikuwa na haya ya kusema.
Nampongeza sana kijana wetu mwimbaji Harmonize, hasa sana kwa ajili ya hili alilolifanya,
Umeona? So MWAMPOSA naye pia amempongeza Harmonize kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo ametoa pongezi zake na ametoa sababu za kumpongeza na kwa nini ameona na yeye pia ashiriki au awepo pale katika uzinduzi wa album hiyo.
kwa ajili ya kumpongeza mama, na kama ameliandaa kwa ajili ya mama, tuliposikia tukasema lazima tufike.
So hiyo ndo sababu ambayo imemfanya MWAMPOSA naye pia afike, ni kutokana na kwamba ameona kwamba Harmonize alijiandaa kwa ajili ya kufanya jambo kwa ajili ya mama. Hapo anamzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo tunampongeza, Mungu aendelee kumbariki kwa sababu kukumbuka mama ni baraka. Sasa sisi viongozi wa dini hatuwezi kunyamaza, lazima tufike. Kwa hiyo tumekuja kuunga mkono na kwamba Mungu ambariki kijana wetu kwa kufanya hivi.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hayo ndiyo aliyoyazungumza kiongozi mkubwa tu wa dini hapa Tanzania Bulldozer nadhani anaitwa hivyo kwa jina lingine, au MWAMPOSA. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page kibao hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba mtumishi wa Mungu MWAMPOSA ametinga kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize na amezungumza mambo mengi positive kuhusiana na tukio hilo. Mtu mwingine amesema kwamba mtumishi wa Mungu Boniface MWAMPOSA akiwa ni mmoja kati ya watu ambao waliofika katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni baada ya kuonekana pia MWAMPOSA ni mmoja kati ya watu ambao walijitokeza na kutoa sapoti kwa Harmonize na uzinduzi wa albamu yake. Okay, kuna huyu hapa amesema kwamba bwana Yesu sijui urudi tu haraka au sisi tuje huko huko. Kuna mtu hapa anaitwa Fidel Castro underscore Luz ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kwa kweli Hamo ana nyota mpaka viongozi wa dini wamehudhuria. Kwa mtu anasema bwana, kwa kweli Hamo, Mungu azidi kukubariki sana, azidi kuibariki kazi ya mikono yako, ila Poshi kaja na baraka kama zote. Kuna wadada jamani wana nyota zao. Ulikuwa unang'ang'ania mizimu, Poshi oye. Haya bwana, kuna wadau wanakuambia kwamba Poshi ana nyota, Harmonize mambo yake anayoyafanya sasa hivi ni makubwa. Umeona ametoa album au ametengeneza event, ameandaa event ambayo imehudhuriwa na viongozi wa dini. Watu kama hao, ushawahi kuona mtu kama MWAMPOSA ametokea kwenye event ipi? Lakini hii hapa ya Harmonize ametokea. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais pia ametokea katika event ya Harmonize. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanasema kwamba hii yote ni kutokana na kwamba wanadai kwamba kuna ile theory watu waga wanasemaga kwamba kuna baadhi ya wanawake wana nyota. Ukiwa na mwanamke fulani unashangaa mambo unafanya mambo makubwa au unafanikiwa, unapata pesa, unakuwa na amani, unanawili. Umeona? Kwa kuna wanawake wana nyota, lakini pia kuna wanawake wana gundu. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanakuambia kwamba Poshi ana nyota, Harmonize anafanya vitu vikubwa, Kajala alikuwa na nuksi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, mimi najua kuwa ni Muislamu na nashukuru Mungu. Lakini nimependa kitu alichokifanya MWAMPOSA kumsupport Harmonize. Okay? Kwa ndugu yetu bwana, giza na mwanga haviwezi kuchangamana hata siku moja. Huyu ni mtu mwingine amekuja comment hivyo, afa anasema kwamba so kwa maoni yangu wote hao ni giza. Si hukumu bali ndivyo ninavyoona. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana safi, Mungu keshatia tiki, achana na Mwenyezi Mungu bwana, hili jambo ni zito. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.